Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ni maeneo ya Markaz Tauhid. Tunaingia katika milango ya Markaz Tauhid, kituo cha Tauhid Islamic Center hapa Maganyakulo, Kwale, Kenya. Kwa nini twaingia leo? Kwa sababu tunatoka katika mapumziko marefu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 24 mwezi wa 4 2024 sawasawa na 15 Shawwal, basi ndio kuonesha kwamba tuko karibu kabisa na kuanza masomo. Lakini kabla ya kuanza masomo ya muhula wa kwanza, kawaida ya kituo chetu hiki huwa tunakuja kupanga namna gani tutakutana na wanafunzi wapya. Ni utaratibu ambao kwamba tunao sisi hapa katika kituo hiki. Vipi? Kwa sababu mwanafunzi mpya tunataka kumsaili, tunataka kufanya mukabala na yeye, tunataka kumfanyia interview. Ndivyo tunavyofanya hapa sisi, ili tujue mwanafunzi huyu anastahiki klasi gani, huyu aende chumba gani kwa mustawa wa elimu yake. Sasa ili tumjue hivyo, mpaka tukutane naye na sisi, pamoja na kwamba ataleta cheti chake, shahada yake pale aliposoma, mfano amemaliza primary level ibtidaia, anataka kwenda mutawasito intermediate, mpaka tukutane naye tumsaili. Si hatuchukui tu kwamba una shahada basi ingia hapa a a. Na hivi ndivyo tunavyoenda, kwa sababu masomo yako mbalimbali, na kama unavyojua sisi hapa Kenya hatujabahatika kuwa na syllabus moja katika madaris zetu, katika shule zetu za Kiislamu, ambalo kwamba ni jambo tulikimbilia hili litimie, ndoto yetu itimie. Sasa ndio sababu ametoka kusoma wapi huyu na mustawa wake, standard yake iko vipi, tumweke wapi? Kwa hivyo ili kuamiliana naye vizuri mpaka tufanye usahili. Na usahili, ndugu zangu, kama unavyoona hapa twaingia, lakini kuna lujna hapa, kuna lujna, kamati, komiti nzima ambayo inashughulikia masala ya interview, masala ya mtihani katika kituo chetu hiki kiko hivyo, yani ya kwamba mtihani utungwe. Mtihani unatungwa ndugu zangu, mtihani lazima utungwe. Kuna mwalimu atakwambia mtihani hauna haja kutunga bwana, ni kumwandikia tu mwanafunzi, unamuuliza kitu. La, kwa sababu unazungumza na akili ya mwanafunzi, lazima utunge mtihani. Kuna mtihani wa kuhifadhi, sio muulize mwanafunzi maswali yote ni ya kuhifadhi, hebu nitajie hiki, nitajie hiki, nitajie. La, hutomjua ujuzi wake, mahara, hutomjua ujuzi wake mpaka ubadilishe staili za mitihani. Na hiyo na wale watu wa education nafikiri wanaelewa swali hili. Kwa hivyo kuna lujna hapa nzima ya kutunga, ndio hii hapa unayoiona, na Ibn Mudhiri yuko pale, mashekhe tofauti tofauti wako hapa, na wote hawa wamemaliza digrii zao kutoka university mbalimbali. Mudiri yuko pale, Shosi yuko pale. Kwa hivyo hii ni lujna ambayo inashughulikia masala hayo, kupanga mtihani, kuona yani tunapanga alafu kipi hakifai kitolewe. Je, katika lugha hapa msimamo huu katika lugha ni sawasawa? Kwa sababu jamani, utapita katika madarasa utashangaa, katika hizo madarasa utaona wamefanya mtihani, ukishika karatasi ya mtihani kumeandikwa mambo utashangaa. Mtu amekuandikia al-ikhtibaru madat an-nahw, al-ikhtibaru madat an-nahw, au al-ikhtibaru al-madat an-nahw, na kama hiyo inavyoonyesha katika maandishi ya kijani haya. Mkosa hilo, wenye lugha nafikiri wanasikia haya, wanafuatilia kosa liko wapi hapa. Tulivyofundishwa sisi sivyo hivi, ni kusema ikhtibaru madati nahwi, yani mtihani wa somo la nahwu. Sasa maelekezo kama haya itakaloji na mbali ya kufuatilia haya mambo. Hiyo nyingine inaonyesha maandishi ya meusi, mtu anakuandikia, yani ni karatasi, mtihani washafanya, na huyu ni mudiri, ana madrasa yake, ana wanafunzi, lakini maandishi yameenda hivyo na wala hashtuki, yani ni sawasawa kwake. Al-Markaz At-Tauhid, yani mtihani huu umefanywa markaz, yani center ya tauhid, Al-Markaz Tauhid. Kosa hilo.
Walimu walivyotusomesha wanasema sivyo, hiki kusema Markazu Tauhid, Markazu Tauhid, lakini wamesema Almarkaz. Kwa hivyo haya na yale mpaka kuwe na lujna ya kutunga mitihani hii na kufuatilia. Ndio hapo lujna hii inashughulikia hayo na mpaka kumaliza. Wamemaliza sasa, tunatoka tukaangalie cha kufanya, tusubiri siku ya Jumamosi ya kukabiliana na wale wanafunzi wapya. Jamani, siku ni Jumamosi, Markaz Tauhid ni siku ya mukabala, siku ya interview, siku ya usaili, ili mwanafunzi wako au mtoto wako aje asome hapa, basi mpaka akubaliwe yale maksi ambayo kwamba yanatakikana, awe amefanya interview ile akubaliwe. Basi ni hivyo, ndio sababu tuko hapa, na ndio unaona Markaz hakuna mwanafunzi, kwa sababu wanafunzi wako kwenye mapumziko na wale wengine wamemaliza. Kwa hivyo ahadi yetu ni Jumamosi, ahadi yetu ni Jumamosi akubaliwe mwanafunzi hapa, ima awe alqismi dakhili boarding au awe nje kwa malipo ambayo kwamba yanaingia akilini. Mpaka Jumamosi. Ni Mwakidudu Hassan Sauti, mwalimu katika walimu wa Markaz Tauhid. Salamu alaikum wal afwa minkum.